Sababu zinazowapelekea vijana wengi kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ni kama ifuatavyo. Karibu uweze kujifunza, lakini pia karibu sana, ninakukaribisha na ninakupenda sana na Mungu akubariki sana. Health life to you. Mapenzi kama njia ya kuonyesha upendo, sex as an experience of love. Si kweli kuwa msichana anakubali kufanya mapenzi na mvulana ndiyo njia pekee ya kumuonesha anampenda. Wanaume wengi sana huwaambia wasichana, kama unanipenda kweli unatakiwa unihakikishie na kukubali kufanya ngono, kukubali kabisa kufanya ngono na mimi, na mwisho wa siku sasa nitaamini kama unanipenda.
Na
Lakini wameishia kupotea kwenye mtego huo, wanaishia kupita kwenye mtego huo kwa sababu wanaume wengi ambao wanakuwa wanaambia kwamba lazima waingie kwenye ngono ili kuhakikisha kama mwanamke huyo anampenda.
Huo.
Mwisho wa siku sasa huyo binti anakuja kuwa na maumivu ya moyo, kwa sababu wanaume wengi wanakuwa sio waaminifu, wanakuwa ni wanaume ambao sio waaminifu kabisa. Kwa hiyo jambo hili ni vizuri sana kuweza kulichukulia tahadhari. Kwa hiyo binti unayenisikiliza, chukulia tahadhari. Sio kila mwanaume ambaye anakuambia ninakupenda lakini anataka ukutane naye kwanza kimwili na unaamini kabisa huyu anakupenda. Na mwingine pengine anaweza akawa kabisa ni mtu wa Mungu tu vizuri, unamuona kabisa ni mtumishi wa Mungu, anaimba vizuri, anamtumikia Mungu, anahubiri, lakini udhaifu wake ni kwamba anakutaka wewe kabla ya ndoa. Ni vizuri uweze kutambua kwamba huyu siye, lakini uweza kuwa makini, muombe Mungu akusaidie kwa makini sana. Hata kama ndiye basi muombe Mungu ili aweze kuondokana na hiyo shida ya kutaka kukutamani wewe wakati huo kabla hata mjaingia kwenye ndoa. Pengine ni pepo tu au ni majaribu tu ambayo kwa wakati huo anakuwa anajaribiwa. Kwa hiyo muingize kwenye maombi ili Mungu aweze kumshughulikia. Lakini jambo lingine ni hofu ya kupoteza mahusiano. Wapo wanaume ambao wasiposhiriki tendo la ngono kwa pamoja basi hawana upendo katikati yao, basi hakuna upendo. Kwa hiyo sasa ili waingie kwenye ngono, basi hii itaonesha ni ishara kwamba wanapendana. Kwa hiyo watu wengi sana huwa wanaanguka kwenye ngono kwa sababu hiyo, na mwisho wa siku wanajikuta wamejiingiza kwenye maagano ambayo hata hayakustahili, na mwisho wa siku wanashangaa ndoa hakuna, ndoa hakuna, ila sasa ilikuwa ni tamaa tu. Lakini sababu nyingine ni kwamba mazingira ya furaha ya kupitiliza, sherehe, sikukuu kubwa, ulevi au hali ya kutaka kujipongeza kwa sababu ya mafanikio fulani, vyote huweza kusababisha hali ya watu kutaka kukutana kimwili. Kwenye sherehe watu huvaa vizuri na kuzifanya nafsi zao kurelax, lakini pia ulevi pia unakuwa ni jambo ambalo linawasababishia watu kuingia kwenye zinaa. Ulevi au furaha ya kupitiliza mara nyingi huamsha hisia za mwili. Mazingira ya sikukuu huwa ni mazingira ya watu kufurahi na kustarehe, na hivyo huweza kutengeneza mazingira ya watu wa jinsia tofauti kutaka kukutana kimwili. Jambo lingine ni mizaha au utani wa kupitiliza, mawasiliano ya kimapenzi. Mara nyingi watu wa jinsia tofauti wanapokuwa wanataniana, mara nyingi wanapokuwa na matani ya kimapenzi, mara nyingi watu wa jinsia tofauti wanapokuwa wanataniana, matani yao yanakuwa ni ya kimapenzi. Ile mipaka ya kawaida ya kijinsia huanza kuyeyuka taratibu, na hivyo hawa watu kuendelea kusogea karibu, na hatimaye ile nia iliyopo baina yao huchipuka na kuzaa jambo ambalo halikuwa limetarajiwa. Jambo lingine ni mavazi yanayoonyesha sehemu za maungo ya mwanamke. Wanaume wengi huvutwa na kuangalia maungo ya mwanamke kama matiti, mapaja, makalio, hips na kadhalika. Hali iliyopo sasa kwa sababu ya tamaduni za kimagharibi, wanawake wengi huacha sehemu zao za mwili nje kama vile matiti pamoja na mapaja au kuvaa nguo zinazoonyesha asilimia kubwa ya miili yao. Ni katika mazingira haya wanaume wasiojua namna ya kujizuia hutafuta mazingira ya kukutana kimwili na wanawake wa aina hii, maana tayari wanakuwa Wamewaathiri kisaikolojia. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba kuhudhuria maeneo ya starehe kama disco, pub na hata katika casino. Maeneo kama haya huwa na uvuvio wa kipepo na hasa katika namna ya uzinzi na uasherati, na watu wanapokwenda kwenye maeneo haya huwa wamevalia mavazi yenye kuonyesha maungo yao kiasi kwamba huchochea mambo ya kimapenzi. Kijana wa kiume na kijana wa kike wanapokuwa wanacheza kwa pamoja, basi miziki ya kimapenzi wakiwa disco au wakiwa pabu, mwisho wa siku huishia kuondoka na kwenda kufanya mapenzi baada ya disco kumalizika. Jambo lingine ni kwamba kwa kuamini kwamba ukiutoa mwili wako basi utapata mwenza, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba kama mtu anakupenda lazima ukutane naye kwanza kingono. Kwa hiyo sasa unaamini kwamba ukiutoa mwili wako kukutana na huyo mwanaume au na huyo mwanamke, basi unaamini kwamba huyo mtu atakuoa, lakini kumbe inakuwa ni tofauti kabisa. Huyo unayekutana naye sio huyo ambaye atakuoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari anakujua, na akisha kujua tu basi atakudharau sana kwenye maisha yako. Lakini pia unaamini kwamba mtu huyu atakupenda zaidi, utapendwa zaidi. Wako wanawake wengi walioaminishwa, wako wasichana walioaminishwa na kudanganywa na kampani zao kuwa ukiutoa mwili wako kwa zinaa kwa mwanaume fulani, basi ataonekana ana mapenzi ya dhati sana na hivyo atakupenda sana kwenye maisha yako zaidi. Na hivyo wanaume wengi nao wanajipeleka shimoni, maana wanaume wengi akishapata anachotaka, hasa kama alikutamani, basi huanza kutafuta aina nyingine ya bidhaa, maana hiyo kwako inakuwa imeisha, wewe unakuwa tayari umeshatumika, yani used. Don't make yourself used before marriage. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba wapo wanaotaka kuwahakikishia wapenzi wao kuwa wana uwezo wa kuwapatia watoto. Huhitaji kujitoa sadaka ili kumhakikishia mtu ambaye sio mume wako wala mke wako, lakini unao uwezo wa kumridhisha au kumpatia mtoto, maana inakujeruhi sana. Hali hii itakujeruhi sana wewe kwenye maisha yako, wewe na nafsi yako, utakapokuja kugundua kuwa ulitumia nguvu kubwa sana kujitoa sadaka kwa mtu ambaye wala hakuwa na mpango na wewe. Maana mahusiano ya urafiki na uchumba huweza kuyeyuka wakati wowote, na ndipo utakapoishia kwenye majuto. Wapo vijana wanaojiingiza katika mahusiano ya kingono tu kwa hofu ya kutokuonekana. Wewe unajiingiza kwenye ngono baada ya kuona kwamba marafiki zako wanafanya hivi. Kwa hiyo sasa unaona kwamba nisipofanya hivi marafiki zangu wataniona mimi sijakamilika, wataniona mimi nina shida, wataniona mimi nimeathirika kisaikolojia. Kwa hiyo unajiingiza kwenye ngono ili wenzako waweze kukuona na waweze kujua kwamba aha, na wewe kumbe ni dume, aha, kumbe na wewe umekamilika, aha, kumbe na wewe unaweza. Kumbuka, hauishi kwa ajili ya rafiki zako. Wengi sana wameingia kwenye mitego, wameingia kwenye mtego ya kujihusisha na zinaa tu kwa kuwaridhisha rafiki zao kampani ambayo walikuwa nayo, na mwisho wa siku waliishia kwenye majuto na kujilaumu na kulaumu kabisa, na mwisho wa siku wanajikuta wanajijutia kwenye maisha.
Wengi sana na
Lakini pia jambo lingine ni kwamba kutaka kumhakikishia mwanaume au mwanamke kuwa una uwezo wa kumstarehesha, una uwezo wa kumpa furaha, una uwezo wa kumpa furaha na amani, upendo zaidi. Na ndio maana utakuta mabinti wengi siku hizi wanapenda sana kujua kukata mauno, wanapenda sana kujua jinsi ya kukata mauno, lakini pia kujua namna mbalimbali za kuweza kumtega mwanaume.
wanapenda
Lakini pia na wanaume wengi nao pia wanakuwa na mbinu zao mbalimbali ambazo watakuwa wanafanya ili kuweza kumtega mwanamke na kuweza kumfurahisha. Jambo hilo litakufanya wewe usiweze kufurahia kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari utajeruhiwa baada ya kutoka kwenye hayo mambo Yenu. Mwisho wa siku utajeruhiwa, utaumizwa na mwisho wa siku utajilaumu sana kwenye maisha yako. Jambo lingine ni kwamba wapo vijana ambao wanataka kuwa wazoefu wa mambo haya ya kimapenzi ili waweze tu kujua, na mwisho wa siku wakifika kwenye ndoa wawe wazoefu, wawafurahishe wapenzi wao, lakini kumbe wanajidanganya. Unavyokuwa unatafuta uzoefu, mwisho wa siku wewe unakuwa na vifungo vingi. Unavyoingia kwenye ndoa unashangaa ndoa yako haidumu, kwa sababu tayari umeshajiingiza kwenye vifungo vingi na maagano mengi sana, mpaka kuchomoka huko inakuwa ni kazi kubwa sana. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba wengine wameaminishwa kuwa usipofanya mapenzi kabla ya ndoa unaweza ukawa chizi au utaugua siku ukija kufanya hata kama na mume wako au na mke wako. Kwa hivyo ni bora kuanza mapema mazoezi. Haya yote ni maneno ya uzushi na ya kupoteza watu, na mwisho wa siku sasa watu wengi sana wanakuwa wanabeba maroho machafu, maroho ya uharibifu, na mwisho wa siku unajikuta umejifunga. Lakini jambo lingine ni maneno ya upotoshaji, elimu dunia. Elimu dunia haina mtaala, curriculum haina kabisa, wala muhtasari syllabus ya kufuata ni maeneo gani ya uzushi yenye uvuvio wa kipepo kwa ajili ya kuhamasisha vijana kufanya zinaa. Haya ni ya kuyaepuka. Kwa mfano, usipofanya zinaa utapata ugonjwa wa kuchekacheka, au usipofanya zinaa utakuwa zuzu, au usipofanya zinaa utapata ugonjwa wa kuanguka anguka. Yapo maneno mengi sana watu wengi wanakuwa wanayaongea. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kuepukana na hii elimu dunia ambayo haina syllabus, haina mtaala. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa na msimamo wewe kama wewe, amua kwenye maisha yako, na mwisho wa siku muombe Mungu akusaidie ili uweze kufikia maono yako. Ni vizuri uweze kujikatalia, jikatalie baadhi ya mambo.
Ukiwa ni mtu ambaye unajitunza, basi Mungu atakukutanisha na mwenza sahihi wa maisha yako. Lakini ukiwa unatangatanga hivi kama ambavyo unafanya, unajikuta wakati wa kuoa au kuolewa unakuja haupati mwenza sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umeshajiweka kwenye maagano mengi, lakini pia tayari wewe unakuwa unanuka zinaa, unakuwa unanuka kila unapotembea. Kuna watu na kuna nafsi za watu ambazo unaambatana nazo, wale ambao uliwahi kuungana nao kwenye suala la ngono. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini sana. Lakini pia ukiangalia kama ulishazoea kwenye mambo haya, basi ulikuwa unavaa vibaya, ulikuwa unakunywa, unalewa na mambo mengine mengi, basi utakuwa sasa umeshazoea kuishi kwa namna hiyo. Kwa hiyo hata kama mwanaume yote atakayekuja kwako kutaka kuoa, ataona tu kuna baadhi ya shida ambazo unazo, ataona mavazi yako unapovaa vibaya. Hata kama ukisema uigize uwekti kuvaa vizuri, bado. Kwa sababu gani? Wewe ni tabia yako tangu asili, kwa sababu ulikuwa tayari umeshajijengea hivyo, na hata muonekano wako na matendo yako yatakuwa yanajidhihirisha kabisa wewe sio mtu sahihi kabisa, na wewe sio mtu mzuri. Kwa hiyo ni vizuri uweze kujitengeneza saizi. Jitengeneze kabla hujaingia kwenye ndoa, jitengeneze, usijiingize kwenye zinaa, kwa sababu ukisema uingie kwenye zinaa kabla ya kufika kwenye ndoa, hata kwenye ndoa utaweza kutenda hivyo hivyo, utafanya kama unavyofanya wakati huu. Wengi wanajidanganya kusema kwamba ngoja tutumie ujana vizuri ili tukiingia kwenye ndoa haina shida sana, tumeshatumia ujana vizuri. Unajidanganya, ndio ufike kwenye ndoa vile vifungo vyote, wale watu wote ambao ulikuwa umeingia nao kwenye ngono, mwisho siku yale manafsi yao yanakuja kwako, na ndio maana unashangaa ndoa yako haidumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa nao, sababu unakuwa umeunganishwa nao. Kwa nini uweze kujiletea shida za namna hiyo? Ni vizuri uweze kutulia, muombe Mungu siku zote, Mungu atakukutanisha na mwenza sahihi. Muombe Mungu siku zote, Mungu hawezi kukuacha endapo ukiwa mwaminifu kwake, hautakuwa ni mtu ambaye una papala papala. Mwamini Mungu pekee, yeye atakukutanisha na mtu sahihi kabisa mpaka utafurahi katika maisha yako. Kikubwa uwe mwaminifu, tulia na huyu Mungu pekee ndiye atakusaidia.